Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka Harmonize siku ya juzi, na of course kama unamfahamu Abu Kibanga ni moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy, na Abu bwana amefunguka mambo ambayo kufuatia ile interview ambayo alifanya Harmonize pale airport baada tu ya touchdown jijini Dar es Salaam Tanzania. So Abu bwana, kuna video alirekodi akadai kwamba iwapo kama kuna msanii sorry, iwapo kama
Sasa
atatokea mtu yoyote yule kutoka WCB akakanusha iwapo kama atatokea mtu yoyote yule WCB akakanusha kwamba kitu ambacho alichoongea Harmonize pale wakati anafanya interview pale jijini Dar es Salaam ni uongo, basi yeye waende wakamkate kidole cha mwisho. So hicho ndio kitu ambacho alifunguka Abu Kibanga kutokana na baada ya ile interview. Sasa of course bwana, kama unavyofahamu bwana, ni kwamba wamekuja Wasafi siku ya jana kulikuwa kuna issue ya harusi ya Aristote, na katika ile harusi ni kwamba wasanii wengi sana walijitokeza na watu maarufu pia vile vile watu ambao ni masupporters wa WCB kama vile wakina Isa Azam naye pia alijitokeza pale. Sasa akafanya interview na waandishi wa habari akazungumzia kuhusiana na hilo swala. Yani alizungumzia swala hilo la media, swala hilo ambalo aliloliongelea Harmonize kuhusiana na issue ya kwamba amepata shida sana katika swala zima la katika swala la kukanusha au kufanya ile inaitwa kuvunja ule mkataba wa Wasafi pale. Wamemfanyia vitimbwi vingi kiasi kwamba ikabidi mpaka ampigie rais ambaye ameshafariki sasa hivi, namzungumzia Magufuli. Alibidi ampigie mpaka Mheshimiwa Magufuli kwa kipindi kile, ndiye akasaidia yeye kupata saini ya kuvunja mkataba ule kutoka kwake Diamond ili aweze kuendelea na business zake zingine, lakini bila ya hivyo ni kwamba angeendelea kusota bila kufanya kazi yoyote ile, yani asingepata brand deal wala nini, ambapo ni kitu ambacho kiukweli hakikuwa ni kitu fair kwake. Sasa of course Isa Azam bwana amekanusha, amedai kwamba ule ni uongo. Yani bila aibu amekanusha hivyo. Sasa Abu Kibanga bwana amemrudia Isa Azam kwa kuupload video akiwa anaelezea na kuexplain vitu ambavyo Isa Azam amevizungumza kwamba havina maana, kwa sababu vitu vyote ambavyo vilikuwa anavizungumza Harmonize siku ile katika ile interview ni ukweli mtupu. Bwana sasa Isa Azam bwana ni kwamba yeye ni mtu ambaye tunajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kumtetea Diamond Platnumz. Sasa bila kuangalia ni kwamba bora hata Baba Levo kidogo ameongelea vitu ambavyo kiukweli kidogo vinaweza vika make sense, lakini vitu ambavyo ameongea Isa Azam ni vitu ambavyo kiukweli ni vichekesho. Hebu msikilize hapo, maana alikomaa akidai kwamba ule ni uongo, wakati ukizingatia yeye mwenyewe wakati Harmonize anapata hizo struggle, yeye mwenyewe alikuwa hata hajulikani wala hana mashabiki wala hamna mtu ambaye anamsikiliza wala kumzingatia kwa lolote, lakini kwa vile sasa hivi yuko karibu na media na Wasafi kwa ujumla, jana bwana amezungumza haya.
Ameongea uongo mtupu baada ya kusanda. Yaani source sio Diamond, source ni Rayvanny. Kwa nini Rayvanny?
Yeah, so yeye amekanusha na kusema hivyo kwamba sosi ni Rayvanny. Sasa Abu Kibanga bwana ameingia na yeye pia online, amezungumza, amefafanua kila kitu ambavyo ni fact. Yaani ametoa fact kwamba kitu hiki hapa amesema Harmonize na kweli kilitokea. Kuna kitu kingine, yani vitu vyote ambavyo Harmonize alivyovipitia na siku ile alivyorodhesha wakati anafanya interview na media, Abu Kibanga naye pia amepita navyo kama ifuatavyo. Hebu msikilize pia hapa Abu Kibanga alafu tuendelee.
Sasa mtapata tabu sana kwa sababu mnahangaika kuwaaminisha watu. Sasa mtapata tabu sana kwa sababu mnahangaika kuwaaminisha watu vitu vya uongo. Konde Boy anasema alilipa milioni 600 ili mterminate mkataba. Hamkutaka kuterminate mkataba mpaka akaomba msaada kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nini ni uongo? Konde Boy anasema alienda Uganda kwenda kumpa backup Burna Boy, mkamchaji milioni 20. Kwa nini ni uongo? Konde Boy anasema alienda kushangilia timu ya taifa, alivyorudi mkamchaji milioni 10. Kwa nini ni uongo? Konde Boy
Hayo ni maneno ya Abu Kibanga akiwa anazungumzia hiyo issue.
aliambiwa na Sadala kwamba unaweza
Lakini hakuishia hapo, Abu Kibanga aliongea mambo
sasa.
mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amepitia katika suala zima la kutaka kuterminate mkataba huo.
kati yake yeye na Wasafi. Msikilize zaidi hapa Abu Kibanga.
Bana Boy mkamchaji milioni 20. Kwa nini ni uongo? Konde Boy anasema alienda kushangilia timu ya taifa. Alivyorudi mkamchaji milioni 10. Kwa nini ni uongo? Konde Boy anasema aliambiwa na Sadala kwamba bana unaweza kuchawi, unaweza kifedha, unaweza kiserikali. Kama unataka nipe mkono tushindane. Huo ni uongo au tuachie sauti? Mtapata tabu sana kwa sababu unataka kuelekeza watu vitu vya uongo au vibana. Eti Baba Levo anakaa anang'ang'ania oh, sauti zile zilikuwepo toka muda mrefu, CWCB tushazisikiliza. Kama mlisikiliza, msikiliza nyinyi WCB, maana yake hizo sauti hazikuvuja. Sasa hivi ndio zimevuja na ndio maana zinawauma au vibana. Yaani mnakaa mnataka kuaminisha watu vitu vya uongo eti oh, ule mkataba sijui kwa nini kuona mara ya kwanza kwamba anachukua asilimia 40. Harmonize sisi tumemsikiza vizuri interview yake, hajalalamikia mkataba au vibana. Alichokuwa analalamika yeye kwamba anachukua asilimia 40, nyinyi sasa mtapata tabu sana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abu Kibanga. In short ni kwamba hakuna sehemu ya kutoroka ukweli baada ya interview ambazo amezifanya Harmonize pale airport. Kwa kila kitu ambacho amekizungumza, kiukweli ni kwamba management ya WCB hawajatoa tamko lolote, wamenyamaza kimya, maana hawajui nadhani wapi waanzie, maana vitu vyote ambavyo amevizungumza Harmonize ni vitu ambavyo ni fact na kweli vilitokea. Kama alivyoeleza hapo ni kwamba alilipa takriban milioni 500, lakini mkataba kwa ajili ya termination ya ule mkataba, yani kuvunja ule mkataba ili Harmonize afanye yake. Lengo lilikuwa ni kwamba yeye anataka atoke afanye mambo yake kwa kujitegemea, lakini ilishindikana, wakawa wanamzuia zuia, wakamtajia pesa nyingi, wakidhani kwamba atashindwa kulipa, akatoa milioni zote 500. Lakini baada ya hapo bado wakawa wanamkwepa. Ikabidi awabane kwamba vipi, mbona mtaki kusaini hiyo termination contract ili mimi niendelee kufanya mambo yangu. Wakamwambia tutabidi njoo tukupigie tena mahesabu mengine ya mistake ambazo ulifanya ambazo zilitukosti kampuni. Ndio wakaanza tena kumchaji kwamba alienda kumsupport Bwana Boy Uganda, wakamchaji milioni 20. Wakamchaji pia kwamba alienda kuperform katika kipindi Taifa Stars inacheza bure, wakamchaji milioni 10. Kwa hiyo wakampigia mahesabu vitu vidogo vidogo vingi kiasi kwamba vikafika tena milioni 100 nyingine, na yenyewe pia alilipa, lakini bado wakawa wanamkwepa kwepa kusaini kuterminate. Lengo ni kwamba walikuwa wanahofia kwamba akiterminate ule mkataba Harmonize ataanza kupata madili, ataanza kutengeneza pesa. Hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa hiyo ni kama roho mbaya, black and white. Lakini wakataka mpaka kumkimbia. Diamond alitaka apande ndege aende kuperform Marekani kwa mwezi mzima, huku Harmonize angekuwa na hali mbaya sana kiuchumi kwa sababu hawezi kufanya deal lolote bila ya termination contract. Ikabidi Harmonize sasa apige simu mpaka kwa rais na ndipo akapata msaada. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani kijana amehaswa, ameteseka, amepigika kupitiliza. Ukiwa kama mdau, nadhani na wewe mwenyewe unaweza ukaimagine kwamba jamaa alikuwa anapitia vitu gani, lakini bado sasa hivi anaendelea na mambo yake vizuri kabisa, anaendelea vizuri kabisa katika game yake ya mziki, lakini huku bado wanamshutumu kwamba hana fadhila. Sasa fadhila gani wakati ameteseka kiasi hicho na pesa katoa kila kitu, wanataka fadhila gani? Ni vitu ambavyo kiukweli kwa namna moja au nyingine vinaweza vikakera baadhi ya wadau wa mziki wakivisikiliza hivi vitu kama binadamu, unaweza ukakereka kwa kweli. Lakini Harmonize ndio hivyo akaamua sasa awaseme ukweli huo wote, vitu ambavyo hivyo vyote hivyo yeye alikuwa ameviweka moyoni mwake, alikuwa anaugua navyo taratibu, lakini kutokana na hivi vitu vimezidi, Diamond anazidi kumchokonoa chokonoa kila siku, ikabidi apasue jipu, mambo yawe bayana, na ndio hivyo vitu vilivyotokea. Lakini bado eti kuna wadau wengine huko wanasema kwamba ni vitu vya uongo. Ukiwa kama mdau unasemaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.